Wakazi zaidi ya 318 katika kijiji cha Kipera kata ya Mlali Mvomero mkoani Morogoro hawana makazi baada ya nyumba zao kuezuliwa na nyingine kubomoka kabisa kufuatia mvua iliyoambatana na upepo mkali iliyonyesha Januari 9 mwaka huu. Kutoka Mvomero mkoani Morogoro, Jacqueline Silemu anaripoti.
Wamehifadhiwa kwa ndugu na jamaa zao, wakaelezea namna tukio hilo lilivyotokea.
Nyumba zimebomoka, watu wameumia, ni upepo yani hatuwezi kuhadisia yani kikubwa mno. Tunaishi hivyo hivyo tena, tunashukuru Mwenyezi Mungu kama hivyo. Mkuu wetu ametuletea msaada hapa, tusaidie kwa siku mbili tatu ili tuhangaike na mengine.
Mvua inapiga na ubaridi ule mkali, yani kama moshi fulani hivi ukatokea mweupe, ndo watu ingekuwa mkuja saa 5 saa 6 watu tungeumia vibaya na tungekufa.
Muda wangu umekwenda, nimepata mitihani hii ya nyumba kubomoka. Nashukuru wazee wangu, munisaidie nipate pa kumalizia maisha yangu.
Mkuu wa wilaya ya Mvomero ambaye amewatembelea wananchi hao kwa mara ya pili licha ya kupiga marufuku wananchi kurudi kwenye makazi hayo ili kuepusha madhara zaidi.
Ni kutoa wito tu kwa wananchi wasirudi kwenye nyumba zile ambazo ziliezuliwa, kwa sababu kipindi tulichonacho bado mvua zinaendelea na bado mvua hizi zinaambatana na upepo mkali ambao kimsingi ni mkondo ambao unapita katika tarafa hii ya Mlali, lakini katika eneo hili la Kipera kutoka kwenye milima yetu ya Uluguru. Kwa hiyo napenda kutoa wito zile nyumba mpaka zifanyiwe marekebisho ya makusudi ili kusudi ziweze kuwa imara, kwa sababu kwa sehemu kubwa nyumba nyingi ambazo zilipata madhara zilijengwa bila kuwa na ile renta kule juu, hususan hata kwenye eneo la dirisha.
Hata hivyo, baadhi ya wadau wameanza kuwafikia wananchi hao kwa kuwapa vyakula, magodoro na mashuka kwa kipindi hiki, wakati serikali ikiona namna ya kuwasaidia.
Benki kama benki iliweza kutoa magodoro 54, lakini imetoa mashuka idadi ya mashuka 110, lakini benki imeweza kutoa pia mchele kilo 540.
Kutoka kijiji cha Kipera, kata ya Mlali, wilayani Mvomero, mkoani Morogoro, mimi ni Jacqueline Silemu, ITV.